Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kwa majina ninaitwa Sheikh Rashid Saif Rashid, imamu wa Masjid Ihsan ambayo inapatikana Mbezi Msakuzi kwa Gunda. Alhamdulillah, kwa iza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimekutana leo au nimetembelewa na Abuu Othman TV Online. Yeye na ndugu yake wameona kwamba ni vyema leo insha Allah wakaja kututembelea kwa ajili ya kupata au kufikishia umma jambo lolote kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kitu ambacho leo insha Allah tabaraka wa taala Allah atanijalia kukikumbusha kwa muda mchache, nitakumbusha kuhusiana na kwenda kasi kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna ibada kubwa ambayo ni ibada ya saum. Ibada hii kufaradhishwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'an pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha Ramadhan, kutiba alaykumus siyam. Lakini kufaradhishwa kwa Ramadhan si kwa mwanzo, au nyinyi si watu wa mwanzo kufaradhishiwa Ramadhan. Ndani yake Allah subhanahu akaweka taslia, akaweka kama vile kuwaliwaza watu kwamba ameifaradhisha Ramadhan kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama alivyofaradhisha kwa watu waliokuja kabla yetu. Na makusudio maqasid ya Allah kufaradhisha Ramadhan, kuiweka Ramadhan, anasema la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha Allah, au huenda kwa hizo funga zetu tukafikia daraja la wacha Mungu. Kwa hiyo Allah jalla jalalu ameileta Ramadhan kwa lengo la kutulea nafsi zetu, kututoa katika mambo ya kumwasi Allah, kututoa katika daraja la chini na kutupandisha katika daraja la juu la uchamungu. Maisha ya mwanadamu katika hii dunia ni maisha machache sana, lakini ni maisha ambayo ndani yake yana ghururi nyingi, udanganyifu ni mwingi sana. Mwanadamu hasa anapokuwa au anapojiona kwamba kidogo Allah subhanahu wa ta'ala amemweka katika level fulani, basi huwa anajisahau na dunia, akaishi katika vile ambavyo dunia inavyotaka kinyume na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatengeneza funga hasatan ili kuweza kuzilea nafsi zetu. Ikiwa mtu atafunga vizuri, akiwa na iman akamcha Allah, kwa hakika funga itampeleka katika daraja la kawaida na kumpeleka katika daraja la kuwa ni katika wale watu muttaqin. Ndugu zanguni, min hadhihi nasihati, katika nasaha zangu hizi kwamba siku zinakwenda mbio, Ramadhani inaondoka, ni ayyama ma'dudat kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ni masiku machache sana. Ukifikiria siku ya kwanza ya muandamo wa mwezi mpaka leo Ramadhani 18, wallah unaweza ukahisi kwamba ni jana tu ndio imeingia Ramadhani. Lakini haya aliyatabiri Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Rasuluna sallallahu alaihi wasallam kwamba itafika zama yatakarabu zaman, kwamba muda au zama zitakurubiana sana. Wakati akifasiri mwenyewe Mtume sallam hadithi hii ya kwamba zama au wakati utakurubiana, katika hadithi aliyosimulia Imam Ahmad ibn al-Hanbal akasema, ash-shahru as-sanatu takunu kashahr, kwamba mwaka utakuwa kama vile mwezi mmoja, washahr kaljumaa ay al-usbu', na mwezi utakuwa kama vile juma moja. Bali akasema waljumaa kalyawm, na juma moja litakuwa kama vile siku moja. Walyawm kaqadri ihtiraki as-sa'f, na siku moja itakuwa ni kama vile kuunguza jani au kuti la mtende, yani kiasi cha kuchoma kuti la mtende moto likaungua, ndio saa itakuwa hivyo. Waislamu, Ramadhani inakatika, inakwenda haraka. Ikiwa mpaka sasa hivi hujajibidisha katika khairati mbalimbali, chukua nasaha zangu hizi, jipinde kwa ajili ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika mafunzo yake hadithi ambayo ni hadithi ya kujichunguza na kujitizama. Hebu tizama kuanzia Ramadhani mosi mpaka leo, ni kipi ambacho kimekunufaisha kwa mwezi huu wa Ramadhani? Au ukitazama daraja yako ya uchamungu imesogea au imerudi nyuma? Ulivyokuwa kabla ya Ramadhani ndivyo ulivyo baada ya Ramadhani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza la'allakum tattaqun litartaqi ila darajati taqwa, ili mnyanyuke katika daraja la uchamungu. Tabia ulizokuwa nazo kabla ya Ramadhani bado mpaka sasa unazo? Au ni kwa namna gani unaiona nafsi yako katika nini, katika hali ya ibada? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu wa wazinu a'malakum kabla an tuzana alaykum. Jambo la kwanza anasema zihesabuni nafsi zenu, zichunguzeni nafsi zenu. Kaa hesabu nafsi yako kuanzia Ramadhani imeingia, ukiachilia mbali kufunga, ukiachilia mbali funga, ukiachilia mbali kuswali, kuanzia salatul fajr mpaka salatul isha, ni mara ngapi umepata swala za jamaa? Lakini ukiachilia mbali salatul maktubat, ukoje na salatu nawafil, swala za sunna? Au unasubiri adhana ya magharibi ndio uingie msikitini, kwa sababu kule kuna tende na maji ya kufungua? Ukoje na tarawih?
Unaswali tarawih? Ikiwa hali yako ya swala haijabadilika kuanzia Ramadhani mosi imeingia, umefunga siku ya kwanza, umefunga siku ya pili, umefunga mpaka leo 18, bado wewe huswali swala za jamaa au huswali kabisa, basi ujue kwamba funga hazina na tija au hazijakusaidia kitu chochote. Au yawezekana unafunga kimazoea, ufunge kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ufunge kwa ikhlas, kwa kutaraji kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ichunguze, ihesabu nafsi yako, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu wa wazinu a'malakum kabla an tuzan, na wekeni katika mizani matendo yenu. Hebu fikiria kwamba leo hii Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kuichukua roho yako, anatuma malakul maut kwamba leo fulani yule nenda ukaichukue roho yake. Utakuwa na nini katika mizani ya hasanati zako? Mizani yako itafiti utakaposimama katika kizimba cha Allah jalla jalalu? Je, mema yatakuokoa? Sababu fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji wa Abuu Othman TV, kwamba hebu tuzitizame zaidi nafsi zetu na Ramadhan, tuziangalie kwa makini zaidi nafsi zetu na Ramadhan, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala la yuridu bina al-usr. Allah subhanahu kwetu hatutakii uzito, bali daiman Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia sisi yale ambayo yatatunufaisha au yataziokoa na kuzitetea nafsi zetu. Ndugu zanguni, funga ni mtetezi mkubwa ambaye atatetea nafsi zetu. Funga itasimama yauma alqiyama, siku ya kiyama, kwa kila mtu yule ambaye ameifunga vizuri, akatekeleza shuruti zake, arkaniha, akatekeleza sunaniha, funga itasimama na yeye. Fursa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anatupa mara moja kwa mwaka, tusiichezee, bali tuchukue hima kubwa mno kujitahidi. Na katika yale ambayo au katika ishara au dalili zinazoonyesha kwamba wewe funga yako inakubalika, funga yako Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea, basi lazima utakuwa mwepesi katika taat, utakuwa mwepesi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wala hutafanya uvivu katika taat. Turudi tena katika upande mwingine, jipime hali yako baada ya iftar, unapofuturu. Ukimaliza kufuturu baada ya iftar, unakimbilia kwenye TV au unakimbilia katika nini? Kutekeleza kiamu cha Ramadhani. Leo hii alasaf, kwamba jambo la kusikitisha zaidi, namna Ramadhani inavyozidi kusogea ndivyo ambavyo waumini wanazidi kupungua msikitini. Siku ya kwanza watu walivyoipokea Ramadhani ni tofauti na siku ya pili, ya tatu, ya nne wanavyoipokea Ramadhani. Siku ya kwanza wana shauku kubwa, lakini siku zinavyozidi kusogea shauku inazidi kupotea. Na Allah alivyojalia Ramadhani, siku ya kwanza ya funga ya Ramadhani ujira wake ni tofauti na siku ya pili. Yaani kila siku zinavyozidi kusogea malipo yanazidi kufanyaje? Kuongezeka.
Ujira unazidi kufanyaje? Kukua zaidi. Lakini wewe unamaliza kufuturu Ramadhan, unatafuta sehemu ya kuegemea na kutizama TV au uchukue simu yako uchati na nini, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man kama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwamba yule ambaye atakayeswali tarawih akasimama akaswali anasamehewa madhambi yake, ma taqaddama min dhanbi, madhambi yake yote yaliyotangulia Allah anayasamehe kwa wewe kuacha starehe nyingine ndogo ndogo, starehe ambazo hazina faida yoyote, kuangalia vipindi ambavyo havikunufaishi, alafu wewe ukaviacha ukaacha ukaenda kuswali, Allah malipo yake anakulipa kusamehe madhambi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika alituambia jambo kubwa la msingi, man qama ma al-imam hatta yansarif kutiba lahu, anayesimama pamoja na imam akaswali tarawehe moja mpaka mwisho imamu akamaliza, Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia kwamba yule mtu usiku wake wote anahesabika kwamba amesimama qiyamul layl, anaandikiwa thawabu na ujira inshallah, anaandikiwa thawabu na ujira wa yeye kusimama kisimamo cha usiku mzima. Kumalizia, niseme katika nasaha zangu kwamba ikiwa bado nafsi yako ukiitizama haina dalili ya kuelekea katika uchamungu, basi fursa ipo, fursa ipo, kwa sababu yote hayo yanasababishwa na kule kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ukijiona unazembea katika ibada, basi ujue una madhambi. Maasi ndio sababu kubwa yanayopelekea mtu kuwa mvivu na kuzembea katika taa. Katika Ramadhani au masiku yaliyobakia, tumia wakati huu au nafasi hii kuweza kuleta istighfarat, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia, atabadilisha moyo wako, atajalia biidhnihi subhanahu wa ta'ala utanufaika na Ramadhani zilizobakia. Biashara, kuuza, kununua, usikufanye wewe ukapuuza ibada ya swala, ukapuuza ibada ya zaka, ukajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, rijalun la yulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, kwamba rijalun, kuna wanaume, kuna vidume ambavyo la yulhihim tijaratun wala bay', biashara wala kuuza na kununua hakuwafanyi wao wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kusimamisha swala, wakaacha kutoa zaka katika kile alichowapa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaogopa siku ambayo nyoyo zitageuka na macho yatageuka. Nadhani kwa hizi na zangu chache, nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala aninufaishe mimi na nyinyi pia kadhalika, na tujalie insha Allah funga zetu ziwe ni saum makbulatun, zenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.